Shalom shalom, watu wa Mungu. Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topic inasema hivi kwamba unapoota unapelekwa polisi au umefungwa au mchungaji wako anakupeleka polisi, ina maana gani kwenye maisha yako? Ndoto ya kupelekwa polisi ina maana ni inaonyesha una kesi kwenye ulimwengu wa roho. Ina maana kesi inaweza iwe ni ya kutengenezewa au kesi ni kwa sababu ya tatizo ulilolisababisha. Sasa lazima uchunguze, ulipelekwa polisi kwa sababu ya kosa ambalo lilikuwa dhahiri, au ulisingiziwa, au ulijikuta tu mtu aliyekushtaki hana majibu ya kesi ya kukupeleka polisi. Kwa hiyo ukiona unapelekwa polisi na hakuna sababu ya kupeleka polisi, ina maana kuna watu watakusingizia au kuna kitu ambacho haukufanya lakini watakushtaki, watakusingizia, na wengi maadui watalenga kukuharibu, kukusingizia, kama jinsi Yesu alivyotengenezewa mashtaka bandia ili aje afungwe, ili aje ateswe, mwisho wa mwisho aondoke duniani. Lakini ukiona una kesi ambayo umesababisha na kwenye ulimwengu wa roho unaona ni kama umefanya hicho kitu, basi Mungu anakuonya, ina maana uombe msamaha au ubadilishe mfumo wa maisha yako, uombe rehema na uache dhambi ili umgeukie Mungu, kwa sababu kesi ya kupelekwa polisi ina maana ni kesi ambayo italeta madhara, kwanza kujitenga na familia, muda mwingine kushtakiwa, muda mwingine kudhurika, muda mwingine kulipa gharama ambazo hukutarajia. Kwa hiyo ni ishara pia ya kupoteza fedha, ishara pia ya umaskini, ishara pia ya kukosa uhuru, ishara pia ya magonjwa, ishara pia ya vifungo, ishara pia ya mateso, ishara pia ya kukosa mwelekeo. Ina maana na kujikuta kwamba maisha yako baada ya kufanya mambo ya muhimu utafanya mambo ambayo yatakupelekea pabaya. Wengi wamefunguliwa kesi ambazo hazijui, wengi wanaishi maisha ya mateso na vifungo ambavyo hawavijui. Lakini Mungu ametupa neema ya kuweza kuwafundisha. Mungu ametufundisha neema ya kuweza kukufungua popote pale ulipo unaathirika na ndoto mbaya, popote pale ulipo hujui kuelewa sauti ya Mungu, maono ya Mungu, mafumbo ya Mungu. Ni mtu ambaye umechanganyikiwa na hali ya maisha, hujui ufanye nini. Mungu ametupa neema, tupo Kimara Korogwe pale. Ukifika kama umepanda magari ya kwenda Ubungo kutoka Mbezi kwa Magufuli, basi unaweza ushuke Kimara Korogwe, au unatoka Kariakoo, au unatoka Manzese, au unatoka Makumbusho na unapita Morogoro Road, basi unaelekea Mbezi, shuka kituo cha Kimara Korogwe. Ukisha shuka kile kituo cha Kimara Korogwe, ni kanisa liko pale tu jirani, na Mungu atakupa neema. Utafika madhabahuni, utafunguliwa, utabarikiwa, neema ya Mungu itakuwa juu yako, lakini pia utafundishwa na utaelekezwa na utaongozwa. Mamilioni ya watu leo wanamiminika, mamilioni ya watu wanayaona matokeo, mamilioni ya watu wameanza kustawi, wengi wanatoa ushuhuda. Mungu anaonekana kwa viwango vingine sana. Na wewe leo usijifungie, neema ya Mungu iko juu yako, na yote kwa Yesu yanawezekana, na kwa Yesu utang'ara tu. Usipoteze muda, usijifungie, ni muda wako sasa wa kuchukua hatua ili uone mkono wa Bwana. Kumbuka huduma ni bure, hautochangia chochote. We kazi yako ni nauli tu na kufika madhabahuni na kuhudumiwa bure kabisa. Mungu ametutuma, Mungu ametupa neema, tukusaidie kwa jina la Yesu. Usiache kuchukua hatua. Kumbuka pia tuna vitabu, kumbuka pia tuna ushauri. Ni ndoa yako imevunjika, inakaribia, inapumulia mashine, inakaribia kuharibika, inakaribia kuvunjika au imeshavunjika, itarudi kwa speed. Ni mtu ambaye umefukuzwa kazi, huna kazi, utapata kazi kirahisi. Ni mtu ambaye huna mwelekeo wa maisha, utapata mwelekeo. Ni mtu ambaye unataka kujiua, kabla ya kujiua, kabla ya kujinyonga, kwanza fika madhabahuni hapa, utapata njia mpya na utastawi kuliko kawaida. Ni maskini. Je, ni mtu ambaye huna kazi? Je, ni mtu ambaye hujui future yako iko vipi? Hujui Mungu amekuita kufanya nini duniani?
Je, ni mtu ambaye unataka kuwa maarufu, kuwa mfanyabiashara mkubwa, unataka kuwa mwanasiasa mkubwa, unataka kuwa nyota duniani? Ni nini unachotamani kwenye maisha yako? Yesu ametupa neema. Kuna madarasa mengi, kuna mafundisho mengi, kuna vitabu vingi, kuna watu wengi wanafunguliwa, wengi wanabarikiwa, wengi wanainuliwa, nyota zao zinang'ara, na wewe utang'ara tu. Kumbuka Yesu aling'ara alipozaliwa tu, nyota yake upande wa mashariki ikaonekana. Soma kitabu cha Mathayo 2:9 mpaka 12. Na madhabahu haya yamejikita kwenye nyota, kung'arisha nyota yako, na maisha yako yatamjua Mungu wa mbinguni, na utaweza kufanya mambo makubwa. Wachawi waliokutesa itafika ni mwisho. Uganga uliokusumbua utafika mwisho. Hali ya maisha ambayo haifai itafika mwisho, na utauona mkono wa Bwana hadi umshangae Mungu aliyetutuma kama watumwa wake ili tukuhudumie. Mungu akupe hekima na maarifa, uchukue hatua na Mungu atafanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nipo na mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Jessica Johannes. Wapo na watumishi wa kina Lioba na watumishi wa kina Yeshua, na Mungu amewatuma ili wakusaidie. Kwa jina la Yesu, usiache kuchukua hatua. In Jesus name. Thank you.